Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Leo tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 tumekuja mkoa huu wa Geita kwa lengo moja tu, kuja kukagua maendeleo ya ujenzi wa moja ya ofisi zetu za mkoa kwa idara yetu ya uhamiaji, na tulikuja kuliangalia kwa sababu jengo hili ni moja kati ya majengo matano ambayo yanajengwa sasa hivi, ikiwemo jengo la mkoa wa Geita, kuna mkoa wa Mtwara, Lindi na Manyara. Lakini jengo hili lilianza 2015 likiwa na thamani ya bilioni 1 na milioni 900, na lilianza kujengwa likafikia asilimia kama asilimia 75 hivi, lakini tulisimama kwa sababu za kifedha, na hatima yake kutokea mwaka 2021 basi jengo hili lilipatiwa fedha na maendeleo ya ujenzi yaliendelea. Kutokana na muda, basi thamani ya jengo ilibadilika kidogo, na sasa hivi ninavyoongea jengo hili lina thamani ya bilioni 2 na milioni na 500. Na jengo hili kimsingi leo hii tumeridhika ujenzi wake na mkandarasi rasmi amelikabidhi kwetu na lipo katika uangalizi kwa muda wa mwaka mmoja, na kimsingi lipo tayari kwa matumizi. Na hivi idara yetu ya uhamiaji inajiandaa kuanza kuleta vifaa ikiwemo vifaa vya matumizi ya ofisi na pia na wafanyakazi, na baada ya hapo nadhani matumizi yataendelea. Katika kipindi cha matumizi najua mkandarasi ataendelea kufanya ushirikiano mkubwa na mshauri elekezi ili kuangalia maboresho mbalimbali ambayo yatafanyika. Na hivi ninavyoongea majengo ya mikoa mingine yapo kwenye hatua za mwisho kukamilika, ikimaanisha mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, Manyara, bado ujenzi unaendelea na upo kwenye hatua nzuri. Ombi langu kwa wafanyakazi ambao tunawakabidhi majengo haya ni kutunza, kuona thamani ya fedha ambayo serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameiweka katika majengo haya kwa ajili ya kutengeneza mazingira rafiki ya wafanyakazi waweze kufanya kazi. Sisi shukrani yetu ni kutunza majengo haya, kuyatumia vizuri, rasilimali zilizopo ikiwemo miundombinu ya nje na ya ndani ni kuitumia vizuri. Ukiangalia milango iliyokuwepo na vitasa vilivyokuwepo, masinki ya vyooni na tali zilizowekwa, kwa kweli zina uhusiano mkubwa sana na thamani ya fedha ambayo imewekwa. Kwa hiyo sisi wafanyakazi tuunge mkono jitihada za serikali katika kutunza majengo haya. Asante sana.
Mimi kama Kamishna Jenerali wa Uhamiaji naendelea kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia na Amiri Jeshi Mkuu kwa kutuwezesha kumaliza jengo letu la mkoa wa Geita Uhamiaji. Ukiliangalia jengo kama unavyoliona limejengwa vizuri kwa kiwango cha juu kabisa, na kitu ambacho napenda tu kuwahimiza maafisa na askari wote wa uhamiaji watakaoenda kutumia jengo hili wawe wanalitumia kwa weledi na usafi ili kuweza kutoa huduma nzuri. Kwa kweli, kwa kupatiwa jengo kama hili linaongeza ari ya askari na maafisa kufanya kazi vizuri zaidi na pia kutoa huduma nzuri kwa wateja. Tunashukuru serikali awamu ya 6 kwa kuweza kutufanikishia na kumaliza jengo letu la mkoa wa Geita Uhamiaji. Asante sana.